Viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Mombasa wamepuuzilia mbali azma ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko ya kugombea kiti cha ugavana kwenye kaunti hiyo. Wamesema kung'atuliwa madarakani kwa Sonko na bunge la kaunti ya Nairobi kumetia doa uongozini wake.
Ilikuwa ni kwenye mkutano wa Eid ulioandaliwa na serikali ya kaunti ya Mombasa kwa wakazi wa eneo hilo kusherehekea mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Licha ya mvua kubwa, wakazi walijitokeza kwa wingi kuhudhuria sherehe hiyo. Hata hivyo, kuchaguliwa kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko na chama cha Wiper kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa kumewaghadhabisha viongozi wa chama cha ODM kutoka eneo hilo.
Ni msalata mkubwa na kejeli mtu aliyefeli katika government, county government ya Nairobi asituletewe sisi hapa Mombasa kwa tumelala tuje tumchague. Jambo hilo nasema haliwezekani mchana.
Kwa lazima tukubaliane, sio maneno ya fitina. Twapenda kila Mkenya, lakini hatuna upungufu wa viongozi hapa Pwani. Kwa hivyo mtu kama anafikiri tuna upungufu, watafute mahali ya kwenda kwengine jamani, na hatuombi msamaha.
We are not a dumping site for rejected leaders in Mombasa County.
Badala yake walimpigia debe mwaniaji wa kiti hicho kupitia chama cha ODM Abdulswamad Sharif, ambaye wamesema rekodi yake kama mbunge wa Mvita inaonyesha anajali maslahi ya wananchi.
Ndio maana nimesema mimi nafurahi together with my brother Suleiman Shahbal. We made a choice. We want to support Abdulswamad Sharif Nassir because I know he will make a very good governor here in Mombasa.
Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, kama ni academic ako nayo, kama ni experience ako nayo, kama ni tajriba ya uongozi ako nayo.
Mimi nawaomba nyote watu wa Mombasa, nawaomba nyote wa Mombasa tumshike mkono huyu jamaa, tumpe kura zetu zote. Kama ulikuwa supporter wa Shahbal, na kuomba umshike mkono Abdulswamad Sharif Nassir.
Pia walitaka viti vyote vinyakuliwe na chama cha ODM kwenye uchaguzi mkuu ujao ili kuwapa usemi kwenye serikali ijayo.
Sisi hatupingi. Kama wewe ni Wiper unataka kampeni hapa, ifanya. Leta kiongozi wako akufanyie, lakini don't take away my right to support the candidates of ODM here in Mombasa and beyond Mombasa, because we want all these seats to be won by ODM.
Hakikisheni kila sehemu mmetoka munaanzia chini kuchagua chungwa mpaka juu, ili ule uongozi uende kwa njia sawa na maelewano.
Viongozi hao pia walimpendekeza Joho kuwa mgombeaji mwenza wa Raila Odinga kwenye muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya.
And I strongly believe you have what it takes to be the Deputy President of the Republic of Kenya.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.